Naam, habari za asubuhi, habari za wakati huu tena, sina shaka hujambo na upo buheri wa afya kabisa. Tuanze safari ya masaa matatu katika kipindi bora kabisa cha michezo cha Viwanjani ili tuweze kukujuza zile ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Masaa matatu yanakuwaga na madini mengi sana ili uweze kuyajua yale ambayo yamepita, yanayokuja na ya sasa. Utayapata hapa hapa Viwanjani, lakini unayapata vile vile na elimu yake kutoka kwa wachambuzi ambao tutakuwa nao kwa siku hii ya leo, siku nzuri kabisa. Ulama Eid Salum niko hapa, Andrew Kingamkono tunaungana naye pamoja na Rashid Hamis katika yale yote katika masaa matatu ambayo kwa kweli hupaswi kuyakosa kabisa. Rashid, mambo yanakwenda vizuri?
Naam, bado alhamdulillah. Yes, tunaanza wiki.
Ndio,
Wiki iko na mambo mengi mazuri.
mambo mengi, yes.
Kenya, Tanzania, mambo bulbul.
Aha.
Bado wale wenzetu Uganda wale
Uganda kwenye CHAN.
kwenye CHAN watafanya nini na wao? I hope so itakuwa kitu safi, au sio?
Ni matumaini hivyo.
Na mechi za ufunguzi watu wameitika.
Watu wameitika, lakini Watanzania mimi wamenidisappoint.
Okay. Kingamkono. Nafikiri katika mechi ya juzi ulikuwepo uwanjani au ulikuwa unatazama kupitia Azam TV?
Nitazama kupitia Azam TV. Najua wakati mwingine uwanjani kuna vitu fulani unavikosa.
Kupitia Azam TV. Unavikosa.
Kwa sababu kuna matukio yanaenda haraka haraka huku mashabiki wamefanya vurugu, unataka kugeuka huku goli limefungwa unakuwa umekosa. Lakini ukikaa nyumbani ukiangalia kwenye TV hivi kuna raha fulani unaipata, japokuwa uwanjani ile atmosphere unakuwa nayo, ukikaa nyumbani unakosa.
Ndio. Unaipata.
Ndio maana watu wengine wanaenda kwenye mabanda umiza wakapata nani ulaha. Kingine nyumbani ugomvi na mama, nataka kuangalia tamthilia. Wewe sasa unataka kuleta naye uangalia niko huko kuna kwa kidogo kuna changamoto za hapa na pale, lakini Mungu mkubwa, tumefurahi na vijana wamefanya kazi nzuri.
Kuna kwa kidogo na mvutano kidogo. Ndio. Kabisa. Na tunakwenda kuanza kwenye taarifa yetu ya kwanza kuhusiana na michuano hii ya CHAN, michuano ambayo Tanzania, Kenya na Uganda wakihosti mashindano haya. Lakini Jumamosi Agasti mosi ilikuwa ni siku muhimu katika soka la Tanzania kwa tukio kubwa la ufunguzi wa mashindano ya CHAN 2024 ambayo sisi Tanzania ni wenyeji wa mashindano hayo. Mechi ya ufunguzi ilikuwa ni kati ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, dhidi ya Burkina Faso. Mchezo ulimalizika kwa Stars kushinda mabao 2-0. Magoli ya Stars yaliwekwa ndani ya kamba na Abdul Khamis Suleiman Sopu, mchezaji anayechezea Azam FC, na Mohamed walikosekana. Sana sana tunamzungumzia mchezaji mmoja ambaye aliitwa nafikiri mwanzoni, lakini kutokana na movement zingine ikashindikana kwa sababu hajajiunga na kambi.
Kama
Tunamzungumzia Kibu Dennis Prosper. Katika mchezo wa juzi pale mbele, unaona kuna kapengo au kuna pengo la Kibu Dennis?
hamna pengo na sijaona mi pengo la Kibu Dennis. Zaidi tu nimeona Kibu Dennis katuletea dharau tu wa Tanzania.
Katika mchezo wa juzi.
Of course ndio hicho nachosema, yani mimi naona kwangu ni kama ametuletea tu dharau. Yes, kwa sababu unajua unapoitwa kutekeleza majukumu ya nchi, nafikiri hilo ndio linakuwa ni jambo la kwanza kabisa, kwa sababu unabidi ufanye vitu kwa sababu ya taifa lako, lakini unapoweka kando utaifa wako na kuona mambo yako binafsi ndio bora zaidi, nafikiri wewe hata kama una nafasi kubwa, sasa kwa nini tukuonyeshe kwamba wewe una nafasi hiyo? Mimi nafikiri nafasi yake haipo. Na waliocheza pale kwenye eneo lile
Walitendea haki nafasi.
wamecheza vizuri sana. Na by the way, mimi sijai kuona Kibu ni ana namba kubwa hivyo kwenye national team, lakini sema tu ile energy ambayo amekuwa akionyesha akiwa na klabu yake ndio imekuwa na ushawishi mkubwa kwa wadau wa mpira kuona kwamba tunahitaji na mtu ambaye mwenye energy kama hii kwenye national team. So lakini alichokifanya Nado, alichokifanya Sop na kuna Sadun pia ambaye hakupata nafasi.
Ndio. Hakupata nafasi ya kwanza.
Yes, wamefanya kitu kikubwa sana. So mimi sijaona kwamba kuna pengo ambalo kwamba hapa tulimkosa mtu fulani.
Sawa.
Kwangu mimi sijaona, labda kwa mtu mwingine, lakini niwapongeze ambao walipata nafasi hiyo.
Sawa. Naam. Sawa. Na baada ya mchezo huo, waziri wa utamaduni na sanaa na michezo Profesa Palamagamba Kabudi aliwapongeza wachezaji wa Taifa Stars kwa ushindi huo dhidi ya Burkina Faso na vile vile kuwapa zile fedha za zawadi za goli la mama.
Unaziona hizi milioni ngapi? 20.
Sasa hizi za mama. Na mimi waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, mwana michezo namba 2, maana yake mama namba 1, mimi namba 2. Na mimi tunatoa kwa mechi ya leo milioni 20. Kwa ujumla leo mna milioni 60. Milioni ngapi? 60. 20 za mama, lakini goli la mama haliji peke yake. Mkuu wa mkoa naye 20, na mimi mwenye wizara siwezi kutoka mkavu mkavu 20. Asante sana. Asante sana. Taifa Stars oye! Taifa Stars oye! Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu ambaye ametupa ruzuku ya uhai, ametupa afya na leo ametuwezesha kufanya lile ambalo wote tulikuwa tunaliomba. Pili, nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamichezo namba 1. Kwanza kwa uamuzi wake wa busara na uamuzi wake madhubuti wa kukubali Tanzania iwe ni mmoja wa wenyeji wa hii pamoja CHAN, yani mashindano haya ambayo yameanza leo, ambayo sisi Tanzania, Kenya na Uganda tunayafanya pamoja, na hatimaye mwaka 2027 mashindano ya AFCON. Maamuzi haya hayakuwa mepesi. Kwanza ilikuwa ni lazima tutumie fedha nyingi katika kuboresha huu uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kujenga viwanja vya mazoezi na kuanza kujenga kiwanja cha Arusha na kujenga kiwanja cha Dodoma. Mchezo wa leo ndio mchezo wa kwanza, wenzetu wote ni kesho. Maana yake nini? Wewe unayefungua dimba ukianza kwa kushindwa, tayari wote wanaofuata sasa wanakuwa wamenyong'onyea. Kwa hiyo maana yake ushindi wa leo wa nyinyi mmewapa nguvu timu ya Kenya kesho na timu ya Uganda, na sisi tunakwenda pamoja kama mbayuwayu, ingawa sisi lengo letu katika kwenda pamoja huwa kuna ndege na mbayuwayu wanaochomoza. Twende pamoja, lakini baadaye tufanye nini? Tuchomoze. Mmefanya jambo zuri sana ambalo kama alivyosema katibu mkuu Mheshimiwa Rais limemfurahisha mno, na ameona kile alichokiwekeza katika miundombinu, lakini zaidi katika wachezaji kimejidhihirisha. Leo mmeipa Tanzania fahari, leo mmeipa Afrika Mashariki fahari, na nyinyi wenyewe mmeona watu dunia nzima leo wameangalia mchezo huu. Watu dunia nzima leo wameona ubora wa miundombinu ya Tanzania. Leo dunia nzima wameona ni jinsi gani Watanzania wakidhamiria wanaweza, na nyinyi mmeidhihirisha dunia hilo. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Sisi lengo letu ni fainali. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni nini? Fainali. Haya yote yatulia kwenye fainali ili hatimaye twende tucheze fainali. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Kwanza makocha, wako wapi makocha? Makocha. Makocha hapa, huyu makocha. Makocha. Huyu ndio chief coach. Mimi nikupongeze sana.
Asante sana.
Na wewe pia nikupongeze sana. Wao wamecheza na wewe pia. Wao wamecheza, lakini najua kabisa kama kuna mtu leo alikuwa kwenye mtihani mkubwa ni wewe kocha Na wenzako.
Kabisa. Sahihi.
Maana hawa leo wasingefanya haya tungewacha wao, tungemgeukia kocha. Unaona kocha huyu bwana. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana.
Naam, ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi akizungumza na Tanzania wachezaji hawa mara baada ya mchezo wa Burkina Faso, mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kaburi kwa sana.
Tukitoka katika taarifa hiyo, nikwambie tu Yanga imeendelea kutambulisha nyota wapya klabuni hapo, ambapo jana ilimtangaza Mohamed Doumbia, raia wa Ivory Coast, akitoka klabu ya Sports Club Majesty ya Burkina Faso. Doumbia mwenye umri wa miaka 26 anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji na sasa anaongezeka kwenye kikosi cha wananchi Yanga kikiongozwa na kocha Remin Falls katika msimu wa ligi kuu ya NBC na mashindano mengine. Wananchi wakiendelea kushusha nondo. Kingamkono.
Dumbia ni mchezaji mzuri, japokuwa kwenye takwimu zake nilizokuwa nafuatilia ya mwaka huu katika timu yake anayotokea Majesty, anaonekana kwamba hakuwa na nafasi sana. Sasa sijui labda kulikuwa na changamoto nini, lakini huko alipokuwa Ulaya alikuwa na takwimu nzuri.
Okay.
Kama kiungo amefunga magoli 7 katika mechi 24. Kwa hiyo unaona ni mchezaji mzuri, kwamba unaona kabisa Engineer na Yanga wameamua kwamba msimu huu wanataka kufanya kitu kwenye CAF Champions League.
Ndio.
Rais Motsepe kwenye CAF Champions League ameweka hela nyingi sana. Yaani mwaka huu watu wanaingia kwenye makundi wanapata dola za kutosha sana. Kwa hiyo nadhani Yanga anataka kufika mbali.
Za kutosha ya.
Kwa hiyo ukiona alivyojaza midfield, kocha ana kazi. Kuna midfield, kuna watu wengi sana midfield Yanga ambao unaona wote zote ni mashine. Kwa hiyo Dumbia akakuja ujio wake anakuja kuziba pengo la Aziz Ki. Kwa hiyo na tunampa nafasi tumuone kama mwenzake Aziz Ki alitoka huko Ivory Coast akaja hapa akaonyesha kitu, na yeye tumuone Dumbia anatuletea jambo gani.
Okay.
Tunaamini utakuwa usajili bora na atawapa wananchi jambo kubwa ambalo wanalitaka, hasa hasa nadhani kwenye CAF Champions League.
Okay.
Na ubingwa wa 5 kwa ligi kuu, kama wanataka kuweka historia mpya, wachukue mara 5 kwa sababu itakuwa timu ya kwanza kuchukua mara 5 ligi kuu.
Mara tano mfululizo.
Kwa hiyo nadhani hilo ndo kubwa ambayo engineer analitaka.
Rashid, tumeona kuna kiungo mkabaji ameondoka. Mganda ameondoka, Khalid Aucho, lakini Yanga ameshusha kiungo mshambuliaji.
Khalid Aucho.
Kama alivyosema Kingamkono, tukiwahesabu viungo washambuliaji kwa Yanga tunaweza kupata zaidi ya watatu wanne, lakini wengine wakiwa na sifa tofauti tofauti, wanacheza kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji wanacheza.
Yeah.
Lakini kumchukua Dumbia unaona bado ni Yanga ilikuwa inahitaji mchezaji wa namna hii.
Nafikiri Young Africans haya ni moja kati ya maboresho ambayo wanajaribu kufanya assessment kwa kile ambacho wanakihitaji, hususan kwenye ligi ya ndani pamoja na mashindano ya CAF. Wanajaribu kusajili experience, wanajaribu kusajili talent na kumwekea mwalimu sheheni ya material ambayo yeye akihitaji mchezaji wa material haya anakuwa nayo, akihitaji material haya anakuwa nayo. Lakini kimsingi ni kwamba Young Africans kwenye eneo hasa la ushambuliaji ndio kwa kuna, unaweza kusema kuwa kuna shida kubwa, ambaye pia umemwona pale Ande Boye, ambaye kwangu mimi namuona kama ni mchezaji ambaye ni wa matumizi ya muda mfupi, sio mchezaji ambaye unaweza kusema huyu anaweza kudumu Young Africans kwa misimu mitatu minne, itokee tu iwe hivyo, lakini simuoni Ande Boye akiwa ni mchezaji wa long project kwa Young Africans.
Ndio.
Na bahati nzuri Young Africans washawahi kufanya hivyo, kuwasajili wachezaji ambao wanawatumia kwenye kipindi kifupi na then wanaachana nao.
Kifupi ya.
So Mohamed Dumbia kwenye eneo la kiungo bado matumizi ni yale yale, kwa maana ya mwalimu ndio atakayekuwa anahitaji watu wa aina gani kuweza kucheza kwenye eneo lile, lakini uongozi wa Young Africans wenyewe umeona huyu anatufaa kutokana na assessment yao na kumfuatilia kwa kina, wameona matumizi yake ni anapiga pasi, ana uwezo wa kuscore, ni mchezaji mshindani, mchezaji ambaye anarudi kwenye position kwa wakati, matumizi ya nguvu, height yake haijawahi kumsumbua kwenye kuokota mipira kama second ball.
Ndio.
So ni mchezaji ambaye yuko very sharp. Ni mchezaji ambaye anaweza ataongeza kitu kikubwa.
Ndio.
Manake unachojaribu kuwaza kidelea, ndio swali lako likaja kwamba kuna wachezaji wangapi kwenye eneo lile. Manake wewe na mimi naamini akili yako imeclick moja kwa moja kwa Pacome Zouzoua atachezaje? Umeona eh?
Lakini kuna Duke Abuya, Pacome Zouzoua.
Duke Abuya, sasa Duke Abuya anaweza kucheza kama winga. Tumemwona mara kadhaa akitumika kwenye eneo la holding midfielder pale kwenye double pivot.
Kama hold hivi
Ndio.
Unaweza kumtumia kwenye winga zote kushoto na kulia, akafit na akacheza. Ni mchezaji ambaye yuko very flexible. So kuongeza Dumbia, kina Koma, ni wachezaji ambao wanakuja kuongeza kitu kipya.
Ndio.
So unajua unapokuwa na squad ambayo inakupa uchaguzi mkubwa kwenye squad,
Kikosi kipana hicho.
manake unampa mwalimu uwanda mpana wa machaguo.
kutokana na falsafa yake ambayo yeye anaamini hii ni falsafa bora kwenye kuelekea mafanikio.
Na mfano kikosi cha kwanza kwa wananchi wale ambao watakosekana msimu unaoanza mwezi Septemba, Stefan Azizi, si ndio?
So yeah.
Ambaye tunasema ndio kikosi cha kwanza.
Stefan Aziz. Yeah, Stefan Aziz, Khalid Aucho.
Khalid Aucho. Wachezaji wawili hao.
Mwingine nani? Kwenye kikosi cha kwanza nafikiri ni hao.
Ni hao wawili.
Yeah. Alafu wengine nafikiri wenyewe wanakosekana kutokana na changamoto ambazo walikabiliana nazo kwa misimu waliokuwepo. Yes, kina Musonda na wengineo, lakini kwenye hiki ambacho wanakifanya Young Africans unaiona ni taswira kwamba Young Africans wanajiandaa kushindana kwenye Champions League properly.
Musonda
Na ukiangalia aliwahi kugusia
Huyu Koma ni kiungo mshambuliaji.
yes.
Kiungo mshambuliaji.
na Celestini walimtambulisha Celestini vile vile.
Huyu pia ni Celestine naye
Ikoma, Celestini Ikoma kiungo mshambuliaji.
ni kiungo mshambuliaji. Doumbia kiungo mshambuliaji.
Koma anaweza kukaa kama holding midfielder pia.
Walikuwepo pale ambao ni viungo washambuliaji ni Duke Abuya.
Duke Abuya ni hold mara nyingi anacheza.
Old midfielder,
Japokuwa anaweza kucheza juu.
Anaweza akacheza juu. Naona akicheza juu anakuwa bora zaidi.
Yeah, na ndio walimfahamu kupitia huko. Duke Abuya walimfahamu kupitia huko.
Kuna
Toka yuko polisi ni mchezaji ambaye anapiga sana.
Mudathir pale.
Yes, kuna ndio hii kichwa ilikuwa kina Mudathir Yahya, kiungo mshambuliaji, lakini pia anacheza holding midfielders wakati mwingine.
Yaani hii ndio mitihani ambayo Taifa Stars itakuja kukutana nayo. Unajua wanapokuwa wanajeshi hawa wengine wanakuja kushindana kina Mudathir pale kugombania namba. Kwa hiyo Mudathir inabidi awe bora sana kuhakikisha kwamba anapata namba na aendelee kuonyesha viwango anavyoonyesha kwenye timu ya taifa.
Okay. Okay.
Na mpira wa sasa hivi unajua unaamini katika midfield, ukiwa na viungo bora wengi katikati, ukipa control katikati ndio unaweza kucheza mpira wako unavyotaka.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ndio maana
Ndio muhimili pale.
hata kocha wa Yanga labda ameomba aletewe viungo wengi zaidi, na akiwa na washambuliaji kama kina Mzize, kama atabaki, maana kuna tetesi nyingi Mzize ataondoka anaondoka, lakini kama atabaki na wengine wanakuwa nao, nadhani Yanga itakuwa vizuri zaidi ya sasa kwenye nafasi yao ya kiungo, kwa sababu ndio itashika mpira.
Kama atabaki ya. Okay. Sawa. Ni kiungo mshambuliaji Mohamed Doumbia. Yanga wakizidi kujiimarisha kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa 25-26. Kumbuka Yanga ipo ligi ya mabingwa, lakini pia ligi kuu ya NBC na michuano ya CRDB Federation Cup. Hivyo basi kikosi kinahitajika kuwa kipana, lakini kuna wale nyota ambao wamekuwa ni miongoni mwa mafanikio ya wananchi ambao hawatokuwa sehemu ya wananchi msimu unaokuja, Stefan Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho. Hivyo lazima timu itafute nyota mbadala ambao ataweza kuendeleza yale mazuri ndani ya klabu ya Yanga. Tukitoka hapo tunakwenda kuangazia sasa kwa upande wa Simba Sports Club ambaye imeendelea na mazoezi yake kujiandaa na msimu mpya huko Ismailia katika nchi ya Misri. Wachezaji wote waliosajiliwa wa msimu huu wameanza maandalizi chini ya kocha Fadlu Davids. Habari njema ni kwamba kiungo Punda Mzamiru Yasin ambaye alikosekana kwenye timu hiyo kwa muda mrefu kutokana na majeraha amerudi katika kikosi hicho na kuungana na wenzake kwenye kambi ya Ismailia tayari kabisa kwa maandalizi ya msimu mpya wa mashindano. Muzamil Yasin Said Selemba, mwamba kabisa, amerudi.
Yeah, kiungo mwandamizi unaweza kusema. Yeah, amefanya kazi nzuri. Bahati mbaya msimu wa mwaka jana haukuwa bora sana kwake. Alipata majeraha ambayo yalimweka nje kwa muda mrefu. Simba ikanalazimika sasa kuanza kutafuta mbadala wa watu hao kwenye eneo lake. Kama unakumbuka akaingia pale Okejepha, akaingia Kagoma, Awesu, Mavambo.
Mavambo.
Ilikuwa ni pia ni kujaribu
Mwamba umemuona huyo?
Mwamba kutoka Kenya naye ameingia kwenye eneo hilo.
Vijabe.
So Jabel ni katika kuimarisha, lakini hakuwa na msimu bora sana msimu uliopita, ndio kauli ambayo tunaweza tukaitumia. Lakini ongezeko la hawa viungo wengi kwenye eneo lake bado haiwezi kuondoa uhalisia wa kile ambacho amekuwa akihudumu katika klabu ya Simba.
Ndio.
Ni kiungo ambaye anakupa wastani mzuri sana kwenye kukaba.
Bila shaka Rashid, huu ni usajili mpya.
Yeah.
Huu ni usajili mpya.
Ni usajili mpya, si bado hujaambiwa, si nani huyo, si Jonathan Sowah.
Ndio maana nikamwambia
Soa
Eh, Jonathan Sowah.
usajili mpya huu. Kuna picha kama tatu naona usajili mpya.
Jonathan Sowah.
Yule mchezaji wa polisi alikuwa chini pale anafanya huyu hapo, lakini pia mwanzo kabisa kuna picha kama ya Norway hivi.
Ni Mnorway, sio kama ni Mnorway. Unaona kama manake nini
Rashid
Unakuwa kama
unaona?
kamaki sana.
una hofu, lakini hiyo ni Mnorway.
Hiyo ni Mnorway, sio kama.
Rashid kamaki sana.
Ndiye yeye. Umeona bana. So of course nafikiri this time Fadu anaingia kazini na msimu ile kauli kwamba tunajenga
Ndio.
Tunatenga timu.
timu nafikiri hatutaisikia tena msimu huu.
Ndio. Lakini mimi hapo hapo Kingamkono Rashid wakati anaendelea, amezungumzia Rashid kwamba tunajenga timu, lakini wachezaji
Amejaribu
Ondoka.
waliopewa thank you msimu huu ndani ya Wekundu wa Msimbazi kana kwamba mwakani katika msimu unaokuja kama vile tena yani endelevu lile, tunasema neno zuri la kutumia kwamba bado uendelezaji wa kujenga timu unaendelea, kwa sababu wale ambao pengine walikuwa ndio kuweka linta na hatimaye kuweka kuwezeka wameondoka.
Anajenga timu.
Mfano Mavambo, tegemeo kubwa sana ilikuwa kwa wanasimba na wachezaji wengine.
Acheza mechi ngapi?
Ateba.
Leonel Ateba si yupo,
Ateba anaondoka.
Yupo, bado nilikuwa nasikia na yeye anaondoka.
yupo kambini, lakini kwa hao mfano Mavambo, Deborah Fernandez, nani Valentino Nouma mlinzi wa kushoto, Okejepha,
Ondoka nani Okejepha, nani beki yule namba 5 nani Maloni, Che Malone kaondoka.
Shefondo Malone. Sasa naona kama vile Simba tena wanaendelea kujenga.
Kati ya changamoto ambazo mimi nazijua katika mpira wetu ni viongozi wetu kila mwisho wa msimu kuondoa wachezaji 8, 9. Hiyo ni kawaida kwenye Simba na Yanga, mara nyingi inatokea. Japokuwa Yanga kipindi cha katikati kidogo naona wamepunguza. Simba bado ni kawaida kusikia wachezaji 13 wameondoka kwenye msimu.
I see.
Inakuwa yani unashangaa kwa nini wachezaji wote, kundi kubwa la wachezaji linaondoka namna hii. Kama kweli timu inataka kujenga, nadhani utabidi uangalie kwenye mapungufu uongezee watu. Lakini wao wana malengo. Lengo lao kubwa baada ya kukosa kombe la shirikisho mwaka huu, nadhani wanataka na kukosa ubingwa vile vile, na kukosa kombe la nani CRDB Federation. Lengo sasa hivi ni kama alivyosema Rashid kwamba hawatakuja na kauli kwamba tunajenga timu. Ndio maana ukiangalia wamechagua vifaa vingi sana, wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa walipotoka.
Ndio.
Ukiangalia na tofauti na msimu uliopita ambao walikuwa wamesajili wachezaji wengi vijana chipukizi chipukizi, kwa hiyo walikuwa kama wanataka kuleta kutengeneza timu, lakini safari hii wameenda kuchagua vyuma uje ucheze, uje waonyeshe wacheze mpira.
Yaani waingie moja kwa moja.
Kwa hiyo kocha Fadlu sasa hivi hana tena utetezi. Anatakiwa jeshi lake alitengeneze vizuri, aandae kwa ajili ya kushindana na kuleta ubingwa Simba ambao wanausubiri kwa muda mrefu, miaka minne wamesubiri, misimu minne wamesubiri hawajapata ubingwa. Na kombe la shirikisho mwakani wacheza Champions League. Kwa hiyo nao wanataka kuonyesha kitu kipya kwenye Champions League ili wawe miongoni mwa timu bora. Kwa hiyo naamini kambi yao ya Misri itawasaidia kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Japokuwa mimi nasemaga kambi za nje wakati mwingine sisi wenzetu tunashindwa kuzitumia vizuri kama wenzetu wanaoenda nje nchi za Ulaya na nyingine. Mara nyingi watu wanaenda nje kwa ajili ya kutengeneza masoko ya timu zao. Kwa hiyo tutauza jezi, tutauza nini au tutapata mchezaji kutoka kule.
Ndio.
Kwa hiyo lengo la kwenda nje sio tu kutumia hela kwa ajili ya mazoezi, kwa sababu ligi yote utakuja kucheza Tanzania. Kwa nini uende mbali namna hiyo? Unataka kutengeneza nini kule nje? Kwa hiyo viongozi wanabidi wapaswe kuangalia upya hii sera yao kwenda nje. Sawa, ni vizuri unaenda nje labda utulivu, lakini ungeweza kwenda Rwanda ukatengeneza soko kubwa la Rwanda. Ungetengeneza mashabiki wengi Rwanda. Kwa hiyo ungeenda kuuza vifaa Rwanda ukapata pesa.
Wengi ukapata fedha.
Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta kusikia mwekezaji analalamika kwamba kuna sehemu kuna ukata, timu imefilisika au timu ina hela.
Kuna ukata labda. Ndio.
Kwa sababu unatengeneza masoko kutumia kambi za namna hii. Kwa hiyo viongozi wakae wafikirie upya, lakini vivyo na wasifu kwa usajili wao Simba. Naamini mwaka huu kutakuwa na ushindani zaidi ndani ya uwanja. Na zile kelele za nje ya uwanja hatutazisikia. Hakuna mtu ataikimbia mechi safari hii. Wote tutacheza mechi zote bila kuweka vipolo bila nini.
Rashid, ulisema kwa msimu huu sio kwamba Simba ile kujenga timu, lakini wamefanikiwa sana. Kwa hiyo walipaswa tena kufanya ile shafu hii ambayo inaendelea, tuondoe wakati walikuwa katika ile tunajenga timu, au tunajenga timu ni kauli tu ambayo ipo, lakini timu imeshasimama kwa mafanikio ambayo tumeyaona kwa msimu uliopita, kwa sababu kwa mshindi wa pili ligi kuu, lakini mshindi wa pili wa kombe la shirikisho la Afrika, mafanikio makubwa sana Rashid.
Yeah, of course ni mafanikio makubwa. Huwezi kubeza kile ambacho alifanya Simba msimu uliopita. Sema siasa za mpira wa Tanzania ndizo ambazo zilichukua nafasi kubwa na
Ndio.
kufifisha kile ambacho alikifanya Simba kutoka kwa mpinzani wake.
Lakini kauli ya kujenga timu nafikiri ilikuwa ni kumpa uhuru mwalimu kuona anawezaje kuwapa kilicho bora.
Au kuondoa pressure.
Yeah, of course ni kuondoa pressure, sio tu kuondoa pressure kwa sababu mpinzani wake amekuwa bingwa alikuwa mara tatu mfululizo.
Ndio.
FA mara tatu mfululizo, ligi mara tatu mfululizo. Unajua sometimes ukiambiwa kidedea una matatizo. Ili utatue tatizo inabidi kwanza wewe ukubali kama wewe una tatizo. Lakini tukikwambia kidedea una matatizo lakini bado ukawa unaendelea kubisha mimi sina matatizo, kwa maana wewe umeshakataa kwamba huna matatizo. Kwa hiyo ni ngumu sana kurudi chini na kukubali na kuangalia mimi ninakosea wapi. Inawezekana Simba kwa kipindi cha miaka mitatu walikubali kwamba sisi tuna matatizo kweli. So ni lazima tuangalie tuna shida nini. Na ndio maana msimu uliopita hawakutoa pressure kubwa kwa mwalimu, wakaamua kwenda na kauli mbiu kwamba tupo tunaijenga timu.
Tunajenga timu.
Na timu walichokuwa nakifanya, timu kama Simba wakikwambia tunajenga timu, haina maana ya wewe ufungwe mechi nyingi sana kiwango ambacho wao wakatishe tamaa. Yaani unajenga timu lakini una watu ambao wanaweza kupambana na kushindana. Na usajili wa safari hii, nikimnukuu Ahmed Ally amesema huu ndio usajili pekee uliwahi kufanywa na Simba kwa 100% kutoka kwa mawazo ya mwalimu.
Kwa 100%.
Kwa hiyo kwa 100%. Kwa maana yake mchezaji yoyote ambaye umemuona amejoin na klabu ya Simba msimu huu ni mawazo ya mwalimu Fadlu. Kwa hiyo maana yake ile kauli sasa ya kujenga timu inawezekana imemalizika msimu uliopita na mwalimu ameona ni wakina nani na nani anawahitaji kwenye squad ili kwenda kufikia malengo ya Simba kwenye kile ambacho waliamini kwamba Fadlu anaweza kuwafikisha.
Sawa Rashid. Ndio. Sawa.
Sio?
Na hayo yakiendelea kwa Simba Sports Club, matajiri wa jiji Azam FC wanaendelea na mazoezi mjini Karatu ambapo wameweka kambi kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea katika msimu mpya wa mashindano. Kikosi hicho kimefanya mazoezi ya kuweka mwili sawa ya gym mjini humo tayari kabisa kwa mashindano kwa msimu wa mashindano pamoja na ligi kuu ya NBC. Lakini kumbuka pia Azam FC wapo katika michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Karatu chini ya kocha Florent Ibenge, Azam FC wakiwa wameweka kambi pale Kingamkono.
Ni jambo kubwa. Kwanza nawapongeza Azam kwa kumleta kocha wa kiwango cha juu, na kubwa kwa Azam wao msimu huu nadhani ni kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Pamoja ubingwa wa ligi kuu tokea 2014 walipochukua mpaka leo bado hawajachukua tena, lakini nadhani wana deni kwa Tanzania waonekane na wao wanafanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho. Hasa ukiangalia timu kama Pyramid ambazo zinafanana na wenyewe wamechukua ubingwa wa CAF Champions League. Kwa hiyo wao wana deni la kuthibitisha kwamba sisi tuna uwezo wa kumleta yeyote tunayemtaka, tuna kikosi bora, tuna pesa, kwa hiyo tunatakiwa tufanye vizuri.
Kabisa.
Wakati mwingine na unaona kama unaweza kushindana siasa za ndani hapa zikakusumbua. Hata Pyramid siasa za ndani za Misri zinamsumbua, lakini yeye akaamua kuwekeza nguvu kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo amejenga ufalme wake kwenye soka la Afrika. Nadhani Azam na safari hii na wenyewe wameamua kuchukua njia hiyo. Wameleta kocha mzuri, wanasajili usajili mkubwa na maandalizi yameanza vizuri. Naamini msimu huu Azam wataleta kitu ambacho mashabiki wengi wanatamani kuwaona Azam wakifanya vizuri katika soka la Afrika na ndani vile vile.
Wanatamani kuwaona. Okay. Florent Ibenge kocha mkubwa kabisa barani Afrika na kocha ambaye amekuwa na mafanikio makubwa katika baadhi ya timu ambazo amekwenda kuzifundisha ikiwa ni pamoja na AS Vita Club, lakini pia timu ya taifa ya Congo DR akiwafundisha pia Al Hilal Omdurman ambayo walikuwa kule Mauritania katika mji wa Nouakchott, wamechukua ubingwa kule. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa kweli ipo ugenini, wanacheza ligi ya ugenini lakini wamechukua ubingwa. Unaona jinsi gani ambavyo mwalimu amekuwa na ubora wa hali ya juu. Tusubiri tuone katika msimu mpya wa mashindano timu hizi zitafanya nini, hususan katika uwakilishi wa kimataifa ngazi ya vilabu barani Afrika. Klabu ya Tabora United yenyewe imethibitisha wachezaji wanne kuwasajili wachezaji wanne kutoka nje ya Tanzania ili kuongeza nguvu katika kikosi chao kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara. Wachezaji hao ni Jose Anton kutoka Ivory Coast, lakini pia John Lazarus kutoka Nigeria, Mohamed Abdul Rahman kutoka Togo na kipa Jafet Ogubo kutoka Nigeria. Tabora kila msimu hawako nyuma, Rashid, kupata nyota wa kimataifa. Wana misuli sana Tabora.
Wana ushawishi.
Sio wana misuli, wana ushawishi.
Wana misuli, huwezi kumleta mtu bila kama huna msuli Rashid. Ushawishi tu nyota kutoka Nigeria Rashid.
Wana ushawishi. Mimi na sifia sana viongozi wa juu wa Tabora, Yusuf Kitumbo,
Mwamba kabisa.
Ndama, wana ushawishi. Yes, kwenye hii misimu mitatu wamejenga Tabora ambayo imekuwa na ushawishi mzuri na quality players ambao wamekuwa wakionyesha kweli wana uwezo wa kupambana na kushindana. Msimu ule tulioshuhudia kina Nachibinge, akina Eric Okutu, akina Mbombo, walikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana. John Nobo, Saidi Mbati, ilikuwa ni moja kati ya timu ilifanya vizuri sana.
John Nobo.
Bahati mbaya wakaenda kucheza playoff, then after wakaja na hawa kina Andy Bikoko, wakina Munganga,
Na Makambo kama
Yakuba Sonye, Eli Makambo. Unaona this time unaona wameshamu introduce
Kuna nahodha yule anacheza pacha na Andy Bikoko.
Kevin Kingu.
Kevin Kingu.
Yes, Kingu, Pemba hapa.
Pemba.
Kuna Emmanuel Mpe
Unasema Lamire Banza Kalumba. Wana watu wale walikuwa na watu.
Watu walikuwa nao, lakini yes, msimu ujao umeona kama umempata huyo mshambuliaji ambaye alikuwa anacheza ligi ya Ghana, Mohamed Abdurrahman ni moja kati ya washambuliaji wazuri sana, finisher wazuri, matumizi mazuri ya nguvu, ana uwezo wa kushambulia akitokea kulia, ana uwezo wa kushambulia akitokea kushoto, lakini strength yake kubwa ni akitokea kulia anakuwa bora sana, ni matumizi ya nguvu.
Mohamed Abdurrahmani yupo.
Hana sanaa ya kufunga kwa taratibu, ila ana sanaa ya kufunga kwa kutumia nguvu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye safu ya ushambuliaji na wapinzani ambao watakutana na Tabora wajiandae. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamefanya vizuri msimu uliopita katika ligi ya Ghana.
Afu ni baadhi ya timu chache katika ligi kuu ambazo lineup yao huwa wanaanza na wachezaji wageni wengi. Tabora.
Ya, ni kwa sababu misingi yao wameijenga kuwa hivyo na wanafanya hivyo kwa mujibu wa utaratibu na kanuni tulizojiwekea. Kanuni zinaruhusu kuanza na wachezaji hata 12 wa kigeni.
Kikosi
Okay.
So kwa hiyo sio dhambi wanachokifanya.
kizima.
Wanafanya kwa mujibu wa utaratibu.
Na ndio maana narudi pale pale na ndio maana narudi pale pale Rashid kwamba wana msuli, sio ushawishi peke yake.
Kwa lakini taratibu zingekuwa zinawakatalia wasifanye, wasingefanya. Ni ushawishi kaka.
Wana msuli. Unakuwa na wachezaji 8 wa kigeni ambao wanaanza, alafu wazawa watatu.
Unajua kuna ushawishi na msuli. Unajua nikwambie kwa sababu gani wana ushawishi?
Msuli huo mchezaji wa
Unajua kwa nini wana ushawishi? Unajua ukisajiliwa Simba, Yanga au Azam, wakikufuata kukuapproach ukiwa nje ya Tanzania, kitu cha kwanza kitakliki ni hela. Kwamba bana, mimi hii timu naenda kupata hela. Sasa hebu niambie, Tabora United wanakuapproach wewe unakaa Ghana, wewe raia wa Togo, raia sijui wa Zimbabwe, Afrika Kusini.
Ndio.
Hebu niambie kitu cha kwanza unafikiria ni nini hapo?
Si mzigo. Sio nakwambia basi.
Sio tu mzigo, manake ukiangalia klabu yenyewe, ukitazama hata kwenye status huioni kama iliwahi kumaliza moja kati ya nafasi za juu, haijawahi kuwa na uwakilishi huo.
Mazingira kwa lolote kubwa. Kweli ina ushawishi.
Sasa unafikiria hawa, umeelewa, wananisha, yani wanafanyaje mimi nikajoin nao?
Yaani wanashawishi kwamba ngoja niende kwenye ligi ya Tanzania.
Yeah, ndio maana nakwambia wana ushawishi, yani wanakushawishi kwamba bana njoo utacheza, hii ni moja kati ya platform nzuri, klabu yetu hii ni mazingira mazuri na uwezo wa kushindana, inakusanya wachezaji wazuri. Target yetu si ni kumaliza nafasi 4 za juu, msimu uliopita imemaliza nafasi ya 5.
Okay.
Unaelewa, kuna kwa maana yake inakujenga kiwango ambacho unaamini na sisi tutakapotaka kuondoka tutakupa hiyo nafasi. Unaona okay. Sasa ukifuatilia na status ya ligi yenyewe unaona yes, Tabora ni mara sahihi. Unakwenda kwa wanakushawishi. Lakini kwa vilabu vya Simba, Yanga na Azam, wao wana hela, wana msuli.
Wana msuli.
Kwa hiyo hawakushawishi, wanakuambia bana tuna mzigo huu hapa.
Unakuja?
Unakuja au uji? Umeelewa? Mbali na zaidi, kwa sababu wewe sifa tayari ya vile vilabu unavyo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kufanya
Zenyewe zinajiuza.
Kwamba pamoja na huu mzigo lakini naenda kucheza ligi ya mabingwa.
maamuzi. Yes, lakini timu kama Tabora na zinginezo, wale manake ushawishi wao ndio unakuleta wewe kwenye klabu yao.
Sawa.
Kabisa.
Lakini sio kuniambia eti wale wana mzigo wa kukwambia bana mzigo huu hapa huu, njoo ucheze klabuni kwetu. Hapana, sema wana ushawishi mzuri.
Sawa.
Na
Na nikwambie tu baadhi ya mashabiki wa klabu ya Singida Black Stars wameelezea mabadiliko ya benchi la ufundi pamoja na usajili unaoendelea ndani ya klabu hiyo, huku wakieleza matarajio ya kuelekea msimu ujao Wa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano mengine ya kimataifa.
Singida kwa kweli iko vizuri. Kwanza kocha ni mzuri, wachezaji waliokuwa pale nadhani usajili waliofanya wameangalia wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo mimi ninachowaombea wajitahidi ili waitangaze Tanzania vizuri.
Mr. Gamondi hatuwezi kukataa, ni kocha mzuri, kipindi bado yupo Young Africans tulikuwa tunamuona. Matumaini ni makubwa kwa Singida. Naamini ni kocha mzuri mwenye hadhi ya FIFA kabisa, na imani Singida watafika mbali msimu huu. Tuombee tu kila la heri kwenye michuano hii ya CAF msimu ujao.
Kwa kweli kwa timu yetu ya Singida Black Star imekuwa na challenge katika timu zetu hizi kubwa, na kwa ujio wa huyu kocha nadhani msimu ujao inaweza ikaimprove zaidi ya hapa ilipokuwa kwenye msimu huu.
Singida Black Stars naona na yenyewe inakuja vizuri kwa msimu ambao unafuata, kwa maana jinsi gani, na maana mpaka mtu anachukua uamuzi wa kutoa wachezaji kwa uza timu nyingine, tayari wameshaona ya kwamba yale mabonde wanaweza kuyafidia, kwa hiyo watakuwa wako vizuri zaidi. Singida inakuja vizuri kwa jinsi gani? Kwa jinsi usajili wanavyoweka, ina maana Singida inakuja vizuri, ndio tunaonyesha upinzani wa hali ya juu.
Na wakati huo huo baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Singida wameonyeshwa kukoshwa na kiwango kilichoonyeshwa na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN, mchezo uliomalizika kwa Stars kushinda mabao 2-0.
Mchezo wa jana kiukweli ulikuwa mzuri. Taifa Stars ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana, na inaonekana kabisa jinsi gani akiendelea na mudi kama alikuwa nayo jana, tutafika fainali, pia tutachukua kombe la CHAN mwaka 2025. Kwa hiyo tumpongeze kocha kwa jitihada alizozifanya, pia na wachezaji waendelee kuongeza ujuzi zaidi na ubunifu, waendelee kujituma.
Kwa habari ya mechi ya jana ya Taifa Stars imenifurahisha sana. Kwa mara ya kwanza naweza nikasema Taifa Stars wameukosha moyo wangu. Wamefanya kazi vizuri. Nikizungumzia mchezaji mmoja mmoja, kila aliyekuwepo uwanjani jana amefanya kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo jana Taifa Stars wamefanya kazi yao vizuri, na wapongeza sana Taifa Stars, na natamani waendelee vivyo hivyo ili kwamba hatimaye kombe libaki hapa nyumbani. Moja kwa moja Taifa Stars nawaona fainali, kwa sababu kwa kiwango cha jana na kwa jinsi walivyocheza jana, sidhani kama kuna timu yote ya kutia pressure tena ya kutufanya tuogope tutetemeke. Naamini inshallah kwa nguvu.
Ni mashabiki mkoani Singida wakikoshwa na kiwango cha Stars katika mechi iliyochezwa Jumamosi, mechi ya ufunguzi ya michuano ya CHAN dhidi ya Burkina Faso, hivyo akiomba mwendelezo uwe huo huo katika michezo inayokuja kwa Stars kupata ushindi katika kila mchezo na hatimaye kufikia malengo ya kucheza fainali na kulibakisha kombe la CHAN hapa nyumbani. Tukiachana na taarifa hiyo, nikwambie tu kwamba Tanzania ni miongoni mwa mataifa yenye watoto wengi wenye vipaji. Hivi karibuni nilitembelea katika kituo cha kukuza na kulea vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu, kituo cha Morgan kilichopo Pugu Kinyamwezi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambapo mwanasoka wa zamani wa Taifa Stars na klabu ya Simba Abdul Ramadhani Mashine ndiye yeye anawapatia elimu ya mchezo wa soka vijana hao kutoka maeneo mbalimbali ya mji wa Dar es Salaam. Na hapa nilistaajabishwa na uwezo wa mtoto Samir Sefu ambaye ndoto zake ni kuwa kama mlinda mlango wa klabu ya Simba Musa Kamara. Fika hapa kidogo nimeangalia angalia kwa wale ukiangalia rika la miaka 5, 6 mpaka 7 jinsi ambavyo wanacheza, unaona wana skills za kutosha, na mwalimu kama ambavyo anavyoonekana kule anajaribu kuwakumbusha wafanye nini. Basi hayo ndio ambayo nimefika na kuyaona hapa. Huu ndio msingi wa mchezo wa mpira wa miguu. Mtoto akianzia miaka ya namna hii, miaka 5, miaka 6 ndio msingi wenyewe. Anapofika miaka 15 mtoto tayari anaingia katika mashindano, na wanasema akishafika under 17 tayari ukomavu wake, akili ameshapevuka tayari kwenda kuingia katika kimataifa zaidi. Kwa hiyo hapa nitazungumza nao baadhi ili waniambie furaha yao ya kuwepo hapa, lakini ndoto zao ni zipi katika mchezo wa mpira wa miguu. Nikianza na goalkeeper, nilikuwa namwangalia goalkeeper, alikuwa na zile wanasema msingi wa mlinda mlango, nimemuona anazo. Sasa nataka nizungumze naye. Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Samiri.
Nani?
Samiri.
Samiri.
Samir, unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 6,
Darasa la 6. Shule gani?
shule ya Golden Hill.
Okay. Una furaha kiasi gani kuona kwamba umechagua kuwa goalkeeper na sio namba nyingine yoyote?
Na furaha kwa sababu nafasi hii ndio nilikuwa naipenda sana.
Ulikuwa unaipenda sana.
Ndio.
Nani ambaye alikuwa anakuvutia mpaka ukasema na mimi nataka siku moja nikianza kucheza mpira niwe goalkeeper?
Alinivutia ni kipa wa Simba, Musa Kamara.
Anaitwa nani? Musa Kamara. Sasa Musa Kamara sikaja juzi tu.
Ndio alinivutia.
Ndio alikuvutia. Na nimeona hapa wakati mnacheza mazoezi. Una mbinu zile za goalkeeper karibia zote. Nani amekufundisha?
Nilikuwa najifunza nyumbani na wenzangu, wanangu wanaangalia kwenye TV, ndio nikajifunza mambo yote.
Okay. Kwa hiyo unataka uwe kama Musa Kamara. Na Tanzania unapenda timu gani wewe?
Napenda Simba.
Anataka kuwa kama Musa Kamara na anakuambia kwamba anapenda Simba Sports. Hakika nimemwona tu kwa dakika kama 20 hivi. Yani mpaka ameni surprise kwa sababu vitu vingi vya msingi anavyo. Sasa ndio najiuliza mbona Musa Kamara kaja juzi, lakini yeye ana vitu vingi kweli kweli bwana mdogo hivi vya msingi ambavyo amekopi na nimeona jinsi ambavyo alikuwa ana apply kwenye mazoezi yake. Kwa hiyo unataka kuwa kama Musa Kamara na uwe goalkeeper mkubwa baadaye uidakie timu ya Tanzania, si ndio?
Ndio. Nilikuwa ndoto zangu nikiwa mkubwa, nataka nisaidie taifa langu.
Okay. Na sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 12.
Miaka 12. Basi tunakuombea bwana Samiri.
Haya, asante.
Samiri, na unaona hata jinsi ambavyo anaongea na jamii, anataka aje alisaidie taifa lake kwenye mchezo wa mpira wa miguu, awe goalkeeper, na sisi tunamuombea bwana awe goalkeeper bora. Kuna na nyinyi kama wazazi mnamuombea mtoto wenu afike mpaka wapi katika karia yake ya mchezo?
Kwa kweli, kwanza yeye mwenyewe anaambia mama, wakati yani akiona vile wanashuka wachezaji, mama hapo sasa mimi ndo nashuka sasa. Unaona wanavyoshuka? Yaani mimi naitwa sasa nikae kwenye TV, angalia wanavyoshuka kwenye gari. Yani kama mimi hapo.
Na Samiri, wewe una baba na mama wanavyokusapoti, unaona furaha kiasi gani ukiona baba kama hivyo unaambia lipia kisimbuzi cha Azam niangalie michezo, na mama kama hivi anakusindikiza hapa kwenye viwanja vya michezo, unajisikiaje Samiri?
Najisikia furaha kwa sababu wakilipia najifunza, na hata nikija hapa najifunza na wenzangu, nasikia raha. Ndio.
Okay, kwa hiyo kisimbuzi kikiisha tu naambia baba fast alipia Azam TV hapo.
Ndio.
Sawa. Na mama, labda neno lako la mwisho sasa kabla hatujamalizana.
Mimi neno langu la mwisho, nimemwona mwanangu anapenda mpira na anaipenda sana Azam. Mimi kama juzi tulivyokuwepo hapo katika wazazi, nilimwambia Deo kwamba jamani, sisi ni wazazi wenye hali ya chini sana, lakini watoto wetu wana vitu ndani yake. Kwa hiyo sasa isifike huko, maana hapa wanasema kwamba kuna siku wataenda kiwanja labda cha KMC Azam, na kule kutakuwa na wazazi au viongozi ambao wana watoto wao ambao wana hela. Sasa katika sisi wazazi ambao tuna watoto ambao wazazi sisi tuna hali ya chini, wasitutupe watoto wetu, wawafikishe kwenye malengo yao. Mimi hilo ndo wazo langu.
Sawa, tunakuombeeni sana.
Amina.
Naam, ni taarifa ambayo inamhusisha kijana mdogo Samir Seif ambaye kwa kweli ana talent kubwa, na msingi wa mpira wa miguu ni kuanzia rika hili la kina Samiri. Unaona jinsi ambavyo ana step zile zote za goalkeeper, na nilimuuliza mimi baada ya kufika pale kwamba nani amekufundisha, anakuambia yeye wazazi wake ukilipia kisimbuzi cha Azam, anavyoangalia michezo yote ambayo inaonyeshwa na Azam, lakini hususan kwa walinda milango Simba inapocheza anamwangalia sana Musa Kamara. Kwa hiyo tuition yake ni kwenye screen pale, michezo inaonyeshwa na Azam TV anamwangalia Musa Kamara, na ukiangalia zile step ndogo ndogo unaona kabisa anaendana na Musa Kamara kabisa. Ni vipaji vya kuvilea hivi na hatimaye vije kuwa tegemeo. Rashidi, kwa historia hii baadaye wakina Neymar, wakina Lamine Yamal ndo wanaanzia huko. Ukiangalia katika makuzi yao mpaka hivi sasa, zile interview wanafanyiwa, wanapenda hiki wanapenda hiki, wazazi wanajaribu kuwasogeza na hatimaye sasa hivi ni wachezaji wakubwa.
Yeah, ni matamanio. Tulikuwa tunakosa misingi vizuri kuanzia hao huku chini. Sasa hivi kama hao Morgan Sports Wanajaribu na wenyewe ku introduce kitu kipya kwenye jamii.
Ndio.
Kama hivi kumbukumbu za videos ni moja kati ya kumbukumbu nzuri. Tulikuwa tunawasikia wakina Kylian Mbappe that time wako kwenye umri huu wa miaka 12 ya anaulizwa pale dream yako nini, anasema anapenda kuwa kama Cristiano Ronaldo.
Umri namna hii.
Ndoto yake siku moja acheze na Real Madrid na ikiwezekana ajulikane, afahamike, lakini Mwenyezi Mungu bwana kamnyoshea, amecheza, amepita kwenye klabu hiyo ya Cristiano Ronaldo, amekwenda kushindana naye, amekutana na time ambayo Cristiano Ronaldo bado yupo, wanacheza, unaelewa?
Ndio. Na wanacheza pamoja kwenye
So ni ndoto. Kwa hiyo huyu ana miaka 12, ni umri sahihi, naonekana kuna vitu nipo nimeviona.
Umeviona?
Yes, ni walimu wakiendelea kumpush kwenye makuzi ya kujifunza zaidi. Bahati nzuri wazazi wanamsapoti vya kutosha. Akipata muda mzuri ataendelea kukua. Inawezekana akaja kushindana na Pimpin kama yuko kule, yeye yuko upande huu.
Unaona ulikuwa unaona zile ambazo zinapigwa, anaenda kushoto na anakwenda kucheza, alafu nidhamu ya usimuona
Yes, nimeona kuna vitu vingi. Wewe umeona hata amepigwa ule mpira pale, ameweka goti anaokota.
Amekunja vizuri ana
Magoli ambayo tumeshuhudia kina Nobo amefungwa kwenye Premier League. Unajiuliza huyu kipa mzoefu anafungwaje goli kama hili? Sasa angalia,
Kinga mkono ulikuwa na
Mimi
anaitwa nani? Samir?
Samir Saif.
nataka kumpongeza Samiri na vijana wengi na wachezaji wengi wanaocheza mpira.
Yes, Samir Sef.
Kitu ambacho Samiri amekionyesha, watu wengi unajua wanapocheza mpira, wanapoenda kuangalia mechi, wanaangalia kama mashabiki. Wewe unajua ni mchezaji, unapoenda kuangalia mechi usiangalie kama mashabiki. Angalia watu wa position yako wanachezaje. Kitu kikubwa sana amekizungumza mtoto, kwamba yeye akiangalia mechi anamwangalia Kamara anachezaje, anachukua vile vizuri vya Kamara anaifanyia kazi.
Sana sana. Anaifanyia kazi, yes.
Kwa hiyo wachezaji, hata wachezaji katika ligi kuu, ndio maana wakati mwingine watu wanaambiwa wanaangalieni mechi, lakini sisi wachezaji wetu wengi wakienda pale kuangalia mpira wanaangalia na kwa sehemu ya mashabiki, sio sehemu ya kujifunza. Unabidi umwangalie beki wa timu yako unayoipenda na beki wa timu usiyoipenda.
Unajifunza kupitia
Unamwangalia wale kumbe ikitokea hapo anataka hivi. Kwa hiyo zile step unajifunza na wewe ukienda kuzitumia uwanjani unakuwa mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo nadhani ni somo kubwa sana ambalo amelitoa.
Tutamzingatia Samir. Tutamfuatilia Samir.
Kuna zile step Rashid anaipenda sana. Kuna ya kukunja goti ile.
Yeah.
Afu anadaka mpira kwa nidhamu.
Vunja goti.
Yaani hata anapokuwa anakwenda kuuokota.
Hata alivyokuwa anaokota hapa. Yeah. Kwa sababu kwenye kudaka kuna utaratibu. Hasa miaka 12 kama kashaanza kujua hizo some principle kwamba ukitaka kuokota lazima mguu ubend kidogo ili uokote upate
Namsaidia sana.
Director angeileta tena uone jinsi anavyobendi ule mguu.
balance ya mwili. Yes, ukienda hapa unapangusa, yani namna
Kuna mipira ambayo inapigwa kwa goalkeeper.
umeelewa?
Zamani tulikuwa tunaona sana safiri na mkono kama unapigwa upande wa kushoto, anakwenda na mkono wa kushoto anatoa. Lakini kumbe ilikuwa tofauti, unaenda na mkono wa kulia unakwenda kutoa. Alafu na ule ambao unapigwa kulia unakwenda na mkono wa kushoto, kwa sababu wanasema huu unafika zaidi kuliko
Kwa sababu sisi tunakupa kuliko huu, yani huu unapoteza balance. Elewa? Yani huu unapoteza balance, ila huu unakupa uhakika wa kuclear kwamba bana huu mpira nataka niuelekee pale.
ule ambao ukipigwa mfano kushoto. Wa kuclear.
Huu ukiupeleka manake huu unaenda kuzuia. Huu unapeleka direction kwamba huu ukienda manake huu ukienda manake unanyoosha mbavu kwamba no way out. Sasa inabidi hata ninyoshe mbavu. Lakini kwa mpira ambao mpigaji katumia akili nyingi na wewe unataka kumeza zile akili zake, ndio unaweza ukasafiri ukapangusa.
Ndio.
Tunashuhudia makipa wengi kina De Gea, kina Pepe Reina, Casillas, kina Van der Sar.
Hata hii michuano ya CHAN juzi goalkeeper yule wa Burkina Faso au kipa
Hata jana kipa
Yes,
wa
wa nani hawa mechi ya Madagascar na nani kipa wa
Na Mauritania.
na Mauritania.
Mauritania, kuna mmoja alisave kama hivyo. Ilikuwa inakwenda yeye akaenda akaifuta hivi sana.
Unakwenda unatafuta, unapeleka direction, unaipangusa. Unaona?
Hata goalkeeper wa Angola jana na Morocco.
Sasa ukiangalia yeye bwana mdogo wa miaka 12 lakini tayari hivyo vitu anajifunza. Yes, anajifunza kitu kizuri. Samir tutamfa Samir Seif.
Samir Saif. Na nikwambie tu Rashid, wakati nimefika kwenye kituo kile pale Pugu Kinyamwezi, wazazi wengi sana walikuwa wanaleta watoto wao. Wengine wana miaka 6, wengine wana miaka 7, wengine wana miaka 10, wengine 12. Yaani Kingamkono, wazazi wamehamasika na mchezo wa mpira wa miguu hivi sasa.
Ni hela.
Zamani ukimwona mtoto wako anacheza mpira unachukua fimbo na msubiri.
Tumepigwa sana. Tumepigwa sana.
Lakini sasa hivi unaona wazazi wanakwenda kwenye zile academy ambazo ziko karibu, wanakwenda kuwapeleka watoto wao.
Mpira ni biashara kubwa sasa hivi kidedea.
Unajua kuna wakati mmoja Champose alisema kwamba tunatakiwa tutengeneze utaratibu, alikuwa kocha Taifa Stars. Alisema tunatakiwa tutengeneze utaratibu wazazi wapende kupeleka watoto wao kwenye viwanja vya mazoezi ambao viwanja maalum. Kwa sababu hiyo itatengeneza, kutawafanya wachezaji wetu baadaye Watakuwa na uwezo wa kucheza kimashindano, kwa sababu kule kwenye mashindano yale ya watoto unajifunza kupoteza, unajifunza kushinda. Kwa hiyo hivi ni vimisingi ambao unapewa. Kwa hiyo na wazazi wakipewa nafasi ya kwenda kuwapeleka kule, umeona hata wazazi wake Nasri wameweza kununua gloves, wamenunua viatu, kwa sababu wazazi wamekuwa sehemu ya ule mradi wa ule mchezo. Kwa hiyo wazazi wanajisikia raha kwenda kumuona mtoto wao akicheza. Kwa hiyo nadhani ni hatua kubwa tunaenda kuchukua sasa hivi kama wenzetu wa Afrika Magharibi ambao walikwenda zamani, ndio maana wao walikuwa rahisi kupeleka wachezaji wao nje.
Ndio.
Nadhani hii baadaye, baada ya miaka 5 10 ijayo, sitoshangaa kuona wachezaji wengi wa Tanzania zaidi wakienda kucheza nje, kwa sababu watakuwa wengi wana misingi.
Kucheza nje.
Tulikuwa tuna vipaji lakini hatuna misingi.
Wana misingi yao.
Kwa hiyo mtu anajua tu mpira lakini akiambiwa unatakiwa ukabe kwa namna hii, ucheze kwa namna hii, hana. Kwa hiyo akienda nje kwenye majaribio anashindwa kwa sababu anakosa ile misingi ya uchezaji.
Ana ile misingi.
Lakini sasa kwa hizi shule za kukuzia vipaji, naamini wachezaji wengi watakuwa na misingi na tutakuwa tupiga hatua kubwa sana.
Na katika hatua nyingine, harakati za kuwaleta pamoja vijana na kuimarisha mshikamano wao kupitia mchezo wa soka, taasisi ya Nyamonge Sports hapo jana iliandaa bonanza maalum iliyofanyika katika viwanja vya Gongo la Mboto hapa jijini Dar es Salaam. Bonanza hili limekuwa jukwaa muhimu kwa vijana kuonyesha vipaji vyao, kujifunza nidhamu ya mchezo pamoja na zaidi ya yote kuunganishwa na malengo ya pamoja na maendeleo kupitia michezo.
Sisi kama Nyamonge Sport tumejumuika na vijana wenzangu hapa kuwaweka karibu yetu. Dhumuni la kufungua ligi hii au bonanza hili kama sisi Nyamonge Sport ni kuwa karibu na vijana, vijana waache kwa vijiweni. Kama Nyamonge Sport watusapoti kwa namna moja au nyingine, na sisi tuwasapoti kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi kama mratibu wa Nyamonge Sport napenda kuwakaribisha vijana katika tasnia yetu ya Nyamonge Sport. Karibuni sana, karibuni sana. Mimi kama mratibu nitawasapoti kwa namna moja au nyingine. Karibuni sana, tunawapenda sana. Nyamonge Sport, nguvu moja, umoja daima.
Lakini naweza nikasema nikatoa rai kwa wapenzi wa soka, mashabiki mbalimbali pamoja na wanamichezo kwa ujumla kwamba tuweze kumsapoti Nyamonge Sport kwa sababu ameanzisha kitu ambacho chenye maana kubwa sana. Moja, kuwatoa vijana mitaani, kuwaleta katika sehemu moja ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunaepukana na mambo mbalimbali ambayo sio kuwa sahihi. Mojawapo, kuchunga nidhamu, utii na uadilifu hasa katika utendaji wa kazi. Michezo ni nguvu moja ambayo inaweza kutufanya tukashirikiana, tukafahamiana katika mazingira mbalimbali.
Tunamshukuru Nyamonge Sports kwa kuitisha tamasha, kutuwekea vijana karibu. Tunamsapoti kuanzia leo na tutazidi kumsapoti kila baada ya mashindano. Sisi kama mabingwa wa San Siro, wazee wa boli, wa kusambaza boli, tumeonyesha boli leo hapa, nadhani hata waandishi mmeliona, halina wasiwasi. Kwa hiyo tupo hapa kusubiri kucheza fainali, kuchukua jezi tayari tumechukua. Tunasubiri kuchukua hela twende tukatumie. Huwa hatuweki hela kabatini, tunaenda kutumia.
Kitu ambacho amekifanya Nyamonge kwetu ni kitu kubwa sana. Hiki ambacho tumekitoa kifikii hata robo ya kile ambacho yeye amekitoa, lakini tukaona si vyema katupa zawadi ambayo hizi jezi ambazo mnazoziona tulichezea mashindano ambayo yamemalizika wiki mbili zilizopita, ametukabidhi Nyamonge Sports Center, lakini pia vitu mbalimbali kiachana na jezi amekuwa anafanya kwetu sisi, lakini kwa kupitia hiki ambacho amekifanya na tumekuja kukabidhi zawadi hizi, mchango huu ambao ameutoa kwetu ni mchango mkubwa sana. Lakini pia tunaiombea dua taasisi ya Nyamonge Sports Center waendelee kufanya zaidi ya haya ambayo wameyafanya kwetu na wasiishie kwetu sisi. Bado kuna vilabu vingi vya watu wenye ulemavu, bado kuna makundi mengi ya watu wenye ulemavu wakaguse pia. Kwa pia tunawashukuru pia nyinyi Azam Media, mmekuwa mstari wa mbele kwetu, mmekuwa bega na bega kwa bega kwenye kila tukio ambalo tunalofanya.
Sisi kama shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, kwanza tunawapongeza Nyamonge Sports kwa usubutu wao kuwasaidia makundi ya watu wenye ulemavu, na tunawaomba wasiishie hapa, wazidi kuyagusa makundi yenye ulemavu na ikiwezekana waingie kabisa kuwa wafadhili wakubwa wa Sauti Para Sport Club, kwa sababu Baraza la Michezo la Taifa tunafanya kazi na Baraza la Michezo la Taifa sisi kama shirikisho, na maelekezo tunayoyapata kwa Baraza la Michezo la Taifa kwamba shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu lifanye kazi kwa mashirikiano mazuri na vyombo vya habari, taasisi za michezo na taasisi mbali mbali za michezo na za afya pia. Kwa hiyo Tupo hapa kuwapongeza Nyamonge kwa sababu tukio walilofanya kuwakabidhi jezi na kuwamotivate hii timu ya watu wenye ulemavu ya Sauti Parasport Club, timu ambaye imechangia wachezaji wengi sana timu ya taifa. Kwa maana hiyo mchango wao si kwa Sauti Parasport Club, bali mchango wao umegusa kwa taifa zima, kwa sababu kuna wachezaji hapa waliochaguliwa timu ya taifa wataenda kuliwakilisha taifa. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawaomba wasiishie hapa, waweze kuendelea.
Naam, kwa taarifa hiyo ya Nyang'ombe Sports, Nyamonge kumradhi, Nyamonge Sports, tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tukirudi tutaendelea na Viwanjani, usiondoke, tuko hapa mpaka saa 6 kamili za mchana.